Nikichambua vizuri mechi katika, kwanza nianze kuchambua timu moja moja kati ya Yanga na Simba. Yanga kinachowapa favor ni kitu kimoja. Yanga mpaka leo, mpaka hivi tunavyoongea, imecheza timu asilimia 30 tu. Yani timu. Nikichukua alivyoingia, alivyokuwa Gamondi, alivyotoka nayo msimu wa mwaka jana, alicheza mechi zake kadhaa, mwisho wa siku akaondoka. Akaja Ramovic, akakaa na timu katika muda fulani, ilicheza kitimu mpaka mwisho wa siku akaondoka. Sasa hivi ameingia Maulid. Maulid ni kocha mzuri mwenye CV kubwa barani Afrika, lakini sasa hivi ndo anaanza kuitengeneza mfumo anaotaka yeye ucheze, ushambulie, iweze kutengeneza nafasi, iweze kupiga. Sawa. Kwa maana hiyo asilimia 30 tu ya timu ya Yanga inacheza kitimu. Sio, umeelewa? Ina matokeo anawapata leo Yanga ni uwezo binafsi wa kila mchezaji mmoja mmoja. Namaanisha Dube, namaanisha Aziz Ki uwezo wake, Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, Boka, umeelewa? Hapa katikati Mudathir, Khalid Aucho, Duke Abuya, na hapa nyuma pana Job na Bacca. Hao ni wanacheza tu uwezo binafsi na uwezo binafsi wa golikipa. Angalia golikipa wa Diarra, anaipanga sana safu ya ulinzi. Umeelewa? Ana kadri siku zote anazocheza anaongea sana na namba 5 na namba 4 wake, Job na mwenzake Bacca. Anawaonyesha kabisa wakati timu inasogea upande mmoja, wakati mpira ukiwa huko, anawaambia mmoja arudi ndani kwa ajili ya kusogea, yoyote ikitokea hapa rebounds, yeye ni mzuri wa kuanzisha mashambulizi. So mpaka sasa hivi Yanga inacheza kwa uwezo tu binafsi wa mchezaji, tofauti na uwezo wa Simba. Simba inacheza kitimu. Simba
Lakini twende hapa kabla hatujamia kwa Simba, twende hapa kwa Yanga. Yanga ambayo inaonekana inacheza uwezo binafsi wa wachezaji, lakini ukiangalia maingizo ya makocha ndio kimeathiri hiki kitu cha kuonekana timu kama Yanga inacheza uwezo binafsi wa wachezaji.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo ni kweli na hatuwezi kukataa. Labda nikwambie, angalia mfumo alikuwa anachezesha Gamondi na mfumo aliokuja Said Ramovic. Unaweza kupata vitu vitu tofauti. Gamondi alikuwa anacheza pasi ambazo zinaenda kwenye njia. Ramovic alikuwa anataka wewe ufike kwenye kituo. Yaani nikipiga mpira kwenye winga, winga awe amefika. Nikipiga mpira kwa kiungo, kiungo awe amefika. So angalia hata magoli yaliyopatikana mechi ya kwanza na Namungo 2-1, goli alifunga Msonda, goli alifunga na Pacome. Mpira ulitoka wapi? Lakini transition ya kutoa mpira kutoka chini kuja kufika hadi kwenye golini nilikuwa ni haraka sana. Tofauti na kocha huyu sasa hivi. Ameingia kocha huyu wa pili, wa tatu, mpira unaenda kwenye position, lakini pia anaongeza speed kwa taratibu kidogo.
Ndio ile gusa achia twende kwao tukaipata.
Yeah, gusa achia twende kwao ikapatikana. Ni kwamba timu ilikuwa inaweza kufanya transition kutoa mpira chini kuja juu. Lakini kocha huyu wa Maulid alivyokuja kidogo ametaka mpira utembee kwenye njia, lakini ukiwa kwenye accurate zaidi kuliko tofauti na mchezo alikuwa anacheza Gamondi nyuma.
Bado tunashuhudia kuiona gusa achia ikiendelea kwa wananchi.
Inapatikana lakini sio kwa asilimia kubwa kama alivyokuwa Saidi. Saidi akikupokonya mpira hapa nyuma. Yaani ukicheza uzembe hapa nyuma, akikupokonya mpira dakika moja na kupatia matokeo. Kocha huyu anataka nafasi inapopatikana itumike asilimia 100. Ndio maana unaona kocha Maulid nafasi zilizopatikana tofauti na nafasi ambazo zinazokuwa zinabadilishwa kuwa gol.
Twende upande wa Simba. Inaonekana Simba wameseti kikosi chao na kwa quality ya hali ya juu kabisa. Na ndio maana kila mchezaji akipewa namba nafasi huwa anaitumia. Mfano Eze Mukwala juzi anaweka kamba tatu, hat-trick ya kwanza ndani ya Simba.
Yes. Tufike sehemu tuongee ukweli. Mukwala ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kiwango ambacho kuangalia goli. Unajua mfungaji hana mambo mengi. Mfungaji hana vitu vya viungo. Unajua mfungaji anatakiwa aangalie mpira anachukua wapi anaweka wapi. Na ukiangalia goli la kwanza alofunga Mukwala, alijua tu kukaa kwenye position, mpira ulipofika na akaweka, akascore. Goli la pili ambalo lilikuwa goli kwangu mimi the best goal. Umeona kwa Mukwala au kwa timu ya Simba. Mpira ulivyokuja alijua kabisa kwenye engo kuna nani amekaa, golikipa atajua mpira utasafiri wapi. Alivyokuja ule mpira akauscore moja moja kwenye pembeni. So kwangu mimi ile goli ni goli zuri na naamini kabisa Mukwala anaendelea kuimprove tofauti na mechi ambayo ya Ngao Yoyona kati ya Simba na Coast. Mukwala alikosa goli za wazi kabisa. Ilikuwa labda ni ugeni wa ligi, ugeni wa washabiki. Unajua wenzetu, timu za wenzetu hizi Uganda, Burundi, mashabiki hawawi wengi kama wanavyopatikana huku kwa mazingira haya ya timu zetu za Tanzania. Tanzania Yanga na Simba popote wanapokwenda kunakuwa na mashabiki wengi. So I think nadhani mchezo ule ulikuwa ulimpalia, lakini sasa hivi tunaona anavyoendelea, kadri ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimprove katika uchezaji, anazidi kuimprove katika upatikanaji wa magoli. Sasa hivi ana goli 7, amefika kwenye category ya kina Aziz Ki, Pacome.
Goli Yeah.
Goli 7. Goli 7 na goli 8. So yuko kwenye hii category ya kina Aziz Ki na watu wengine. Hana muda mrefu kukaribia wafungaji wanaongoza kuchukua kwa nafasi ya ufungaji bora. Kwangu mimi hiyo nampa nafasi yake, lakini tukizungumzia timu ya Simba, sasa hivi Simba inacheza kitimu. Awali nimesema hivyo, Simba inajua mpira ukitoka kwa golikipa, kwa Kamara unaenda wapi na unatoka wapi unaenda wapi. Wanapokuwa hata wamepokonywa mpira kurudi nyuma kukaba, inakaba sana kitimu. Hata ukiona katika mechi ya kwanza ya ligi, uliona Yanga imepata goli moja, lakini ilikuwa ni mbinde sana, ilikuwa ni shida, ilitoka jasho kweli kweli. So kwa msimu huu naiona kwa raundi hii ya pili naiona Simba kuwa na moto kubwa na mechi itakuwa ni nzuri, itakuwa na utafu wake kama Simba itaamua kucheza kitimu zaidi, iwe ipate mazingira mazuri ya kurudi nyuma, kufanya maamuzi ya haraka kuja kufanya recovery kwenye ukaba, kwa sababu ya Yanga wachezaji wake wengi ni professional na wazuri wa kufunga. Kwa maana hiyo mpira ukipotea huku juu waweze kurudi kwa haraka kuja kukaba hii zone ya back line huku.
Karata yako ya mwisho kuelekea tarehe 8.
Yeah.
Unaitupa kwa nani?
Mimi kiuchambuzi siwezi kumpa mtu yoyote.